Watu wangu, mkoaje, mkoaje? I hope mko sawa bana. Short story leo, short story ya kwiki kwiki. Ehe, huyu mrembo amenipea hii story akiwa Kenya. Alikuwa na mabeshte wake kabla kuja US. Dem mmoja in particular akamuinvite, akakuja huku kama visitor. Kuingia huku kama visitor, akahostiwa na huyu huyu dem na akaanza kutafuta job chini ya waba. Alafu huyu dem alikuwa wa green card, alikuwa amekaakaa kidogo, alikuwa na green card. Lakini huyu dem venye walikaakaa kidogo, marafiki hawana maneno. Siku moja jamaa fulani ameknock tu kwa mlango, ding dong. Ameingia. Kuingia amepata huyu mrembo mwenye amehostiwa. Kumbe huyu jamaa alikuwa amekam kutembelea huyu dem mwingine, but si ati walikuwa naenda out, maybe it was the first time wamemeet ama nini, but alikuwa amekam kutembelea huyu dem mwenye amehost huyu mwingine. So juu huyu dem mwingine na yeye nikaa alikuwa ameenda sijui ni shop ama ni wapi. Jamaa akakaribishwa vizuri, wakaketi chini, wakaintroduce each other. Dem hakuwa na mengi, lakini nikaa jamaa akaanza kuuliza dem, na wewe umetoka wapi, nini, bla, maswali nyingi. Akamwambia mi hata niko mnew huku, nilianza tu job job, nini nini. Kabla huyu dem mwingine, jamaa ashapatia huyu dem namba na akamwambia, in case ukose ride, sababu huku ride ndio noma. Ndio hii namba yangu. Dem willingly akaichukua bila shida. Huyu dem mwingine akafika. Oh, umefika, mshapigana intro. Madem saa wote wawili wakapika poa, jamaa akakula, wakachapa chapa story, wakaomba. Walikuwa watu wanaendaenda church. Hata jamaa nikaa tu maybe alikuwa mtu wa hizo church zao, but huyu dem hakuwa imuona, so inawezekana maybe wako visit visit church. Na pia huyu dem mwingine, huyu mwenye amehost huyu, nikaa walikuwa washajuana kidogo mbeleni, si sana. Walikuwa na act ni kama jamaa hajai kuja kwa hiyo nyumba, so nikaa first date or something, ama the first time tu, karibu chai. What happened next ndio kukakuwa interesting. Jamaa ndiye alikuwa na keep in touch na huyu dem mwenye amehost huyu, yani original friend, lakini jamaa nikaa alitake interest na huyu dem new. So alikuwa anapigia huyu dem new all the time, mpaka huyu dem new akaambia huyu dem yake mwenye amemhost, ni aje huyu jamaa alikuwa tulijuana, nikampe namba juu alisema anaweza kuwa akinipea ride. Ni aje anani call call mara mob. Dem akamwambia, "Huyo hata siko hapo, anaweza kakucall." Juu dem hakuwa anataka ikue nikaa ana date huyu dem na huyu jamaa anamchinjia. Mnaniget? So huyu dem wetu nikaa alikuwa very loyal to huyu dem mwenye amemhost. Dem mwenye amemhost akamwambia, "Hamna neno, huyo hana shida. Hata akipiga ni sawa. Actually mwambie akupeage ride, mimi nikulange break kidogo saa zingine." Dem akasema okay, amepata hapo sasa, a go ahead ya anaweza chukua simu na akipigiwa na hey, sasa kukaenda hivi. Huyu mresh akaanza kupigiwa na anachukua simu na akaanza kupewa ride. Kumbe jamaa ako very interested. Alafu ikakuwa jamaa ako na pepa zake huku pia. Ndio kidogo huyu mrembo amehost huyu dem akaanza kunotice, ai, nao amekuwa close kila siku sana, dropiwa na notice idla. Mrembo huyu mrembo hasemi nimchukue nimdrop, saa ingine hata anachukuliwa kudropiwa job. Noma.
But one time too suddenly, dem hakuwahi change, alichukulia mabeshte. One time suddenly, huyu dem alitoka nje ya pato kwenye wanaishi, kutoka tu hivi, akiwa lai anangojewa na ICE. Aliambiwa, "You are so and so and so and so." "Yes." "So and so and so and so." "Yes." Hey. You are whatever mtu huambiwa, sijui aliambiwa nini. Akaingizwa ndani, alikaa kaa 2-3 weeks mpaka Kenya. Hata hakukaa sana, 3 weeks alikuwa amerudishwa Kenya. Ndio baadaye huyu dem alijaribu kusaidika, lakini hakuwa anajuana na mtu huku US. Alikuwa tu amejuana na huyu dem na huyu chali. Huyu chali alishindwa huyu dem alienda wapi. Huyu dem hakuwaiambia chali huyu dem ameshikwa. Alimwambia tu dem ameponyoka. Dem venye alifika Kenya ndio anaanza hata kupigia watu wa church kusema, "Ah, mi nilishikwa nini nini." Alikuwa ashajuana na watu wawili church. Ndio akaanza kutafuta huyu dem. Kujaribu kutafuta huyu dem. Dem anachukua simu, "Ah, pole, oh." Dem alidisappear. Venye dem alishikwa, huyu dem alimhost, alivanish. Ali end up tu amechukua simu yake akiwa Kenya. Kukaenda kukakuwa dem anajaribu kuinvestigate something. Lazima kuna mtu alikuwa anamjua aje, na hiyo address si yenye alikuja, hata hiyo state si yenye alikuwa amesema anakuja. Kuna mtu alimkinda. Kucheki cheki kukakaa hivi ndio akasikia na dem fulani wa hiyo church walikuwa wameanza kuongea na aka reach out to the jamaa. Ndio akaanza kusikia huyu dem alikuwa akisema, "Ah, huyu dem sijui nini, anakuja kucheza na wanaume wa wenyewe, anakaa kuninyang'anya." Ikakuwa huyu mrembo hakuwa ionyesha hasira, hakuwa ionyesha ni kama ameboeka, hakuwa ionyesha interest kubwa na huyu jamaa, hakuwa ifanya hivyo. Na alipatia huyu msichana go ahead. Unashindwa ulimpe go ahead ya nini? Kupewa maraid na akaanza kukatiwa. Hey, watu wangu, apparently, although haiko proven, haiko proven at all, kila mtu anasema huyu dem ndiye anaweza kuwa alikindisa huyu beshte yake. Sababu how come huyu dem hakuwahi announce kwa watu wa church huyu dem alishikwa, number one? You know? Juu angeenda announce, hata kama huyu dem hajulikani vile, hata job man hakuwahi, yani, bana. Hata si angemwacha achape chape, lakini I guess ali have to make move quickly. Juu jamaa angemfailia mapepa maybe. Juu alikuwa na interest na yeye. Well, watu wangu, hii kitu ili happen not long ago, not long ago. But thank goodness pia huyu jamaa na yeye ni kama alifall in love na huyu dem venye alideportiwa vibaya sana. Anasema anamrudisha. Na thank God huyu dem alirudishwa juu ati alikuwa na chapa chapa tu job. Sijui nani, visa yako haijaisha. Hata ukichapa job unachapa chini ya waba. Lakini somehow karao wamejua address yako, karao wamejua kila kitu yako kwenye una do job, na unabebwa, na within 3 weeks umerudishwa home. Okay, huyu dem aliniambia aliblunder. Kuna vitu aliambiwa sign na kuna vitu pia alisema venye aliulizwa maswali. Lakini hata angetoa lawyer wapi? She was so innocent. Hakujua what to say, hakujua what to sign, what not to sign. Ndio ilimfanya akarudishwa home haraka hivyo. Anapigia huyu dem simu, hachukui.
Hayuko. Hizi ma collection, sijui ni collection call. Hakuwa anapatikana. Dem hajui anyone else. Anyone else. Juu apparently huyu jamaa aligundua dem amebebwa after dem amefika Kenya. Juu hakuwa ameanza kuwa ati super close na jamaa. Na pia huyu dem aliambia jamaa, huyu dem ni kali disappear tu suddenly. I think ameenda kwa mabeshte wake. Unajua su unaweza host watu waende. So jamaa alibaki ameshindwa kumeendaje. Hakuna mtu alifikiria huyu dem anaweza kuwa amerudishwa home. Hii story ni tricky. Mi sijui una, lakini hata huyu dem na yeye anarudishwaje home? Kwani ukikuja si unafaa kuform mabeshte wengi, si wawili watatu. Unafaa kuwa na mabeshte wengi. Hata job. I don't know, ni job hizi za private duty. I guess maybe hakuwa anakutana na Wakenya huko juu ni wewe peke yako na shosho. I don't know. But mi ninaona kuna venye angetafuta njia ya kujiredeem. Lakini anyway, mwanaume, citizen ameamua huyu dem lazima arudi. May she be able to come back easily, man. Juu venye ICE walijua ana do job, sasa sijui pale kwa kurudi hivi kutakuwaje. Sijui ni kesi gani hiyo itafanyika a win. But I don't know. Hiyo kudeportiwa hivyo alafu uolewe back. Hebu watu kaa nyinyi mnajua sheria. Mtu akideportiwa na visa yake haiko imeisha, ni mtu alimreport na apate citizen wa kujaribu kumrudisha, kunaendaga aje? Ni possible juu hii ni tricky. Ni tricky. Ni tricky watu wangu. Otherwise, watu wangu, this episode brought to you by Diaspora Insurance ya Megmeg. Namba ndio hii hapa. Tafuteni Megmeg. Mnajua Diaspora Insurance inakupatia cash in case mtu wako akufe ama we udae, 30K clean. No strings that nothing, yani ile clean. Alafu kuna tu coverage twingine hapo kama unaweza achia watoi inheritance safi sana bila noma, hakuna sijui succession court ama nini, inakuseti poa. Na pia kuna cash availability, ukisha invest into it for a while, kuna ile cash value unaweza pewa back ufanye biashara ama in case of emergency. Hii kitu ni safi, hii kitu ni safi. In case ukuwe mgonjwa kiumane ama ulose job, unapewa cheki yako kama kawaida. Insurance ya nguvu, tafuteni Megmeg. Ehe, link iko hapa down. Otherwise, watu wangu, hebu tukutane kwa comments. Hii situation, huyu mrembo amenipea hii story. Hey, kuna mali inaenda missing, vitu zinaenda missing, lakini niambieni, nyi mnaona kitu kama hii, hiyo story iko completely 100% inanisumbua. Utabebwa aje na ICE na ukae ndani 3 weeks na hakuna watu wanajua ulibebwa, isipokuwa huyo dem alikuset, unless huyo dem alikuwa tu anadanganya hao watu. Mrembo yuko, anaendelea mzuri, yuko, anaendelea poa, lakini tukutane kwa comments watu wangu. Other is Mr. Sam the Creative, Bananaland Media.